Hata sijui, hebu mwambie tuambie, mimi hata sijuangi.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Catherine Mweni kutoka Matu Ekalakala. Nilikuja hapa nilikuwa nimeletwa na rafiki yangu lakini hayuko huku, alienda nyumbani. Nilikuja hapa kama siongei kwa wiki 2. Nilikuwa nimefungana kifua. Apostle akaniombea na nikapona na nikatoka hapa kama naongea. Mi chenye naweza waambia tu ni kuamini Mungu na mjue Apostle Mungu alimchagua ndio asaidie wenye wako na mashida. Mi namuombea tu Mungu aendelee kumuongezea baraka na ajaze neema kwake, kwa maana najua Daddy unaenda mbali sana.
Amen.
Tukiwa kwa hii madhabahu najua kila kitu chenye unaombaka Mungu atakupea.
Amen.
Ukiomba kazi utapewa kazi, kama ni watoto Mungu atatupea.
Amen.
Daddy, mi nataka uniombee nipate twins.
Hata watatu sasa. Na ninamwambia mbele ya watu atapata wawili kwa jina la Yesu.
Amen.
Maana kuna mahali sijui ni mahali umeolewa ndio kulikuwa na twins.
Wako 6.
Sasa mimi naona utapata mimba ya watu wawili safari moja. Na hiyo mimba ikue majina ikue mbili mbili.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Sio ndio neema? Kama Mungu aliitumia kumuombea akapona kifua, akija huku anaongea na akaongea na akawa salama. Hata ninakuambia leo, yoyote alifunga nyota yako vile nilimfungua nao utafunguliwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Vile alipopata nyota yake na akapona, na hata wewe uende upokee mahali popote uendapo, Mungu akuongoze kwa jina la Yesu. Na usiulize maswali, wait your time. Wait your time. Wacha kuwa na haraka. Hiyo kanisa sijui ni wangapi wameambiwa hiyo kanisa hata sio pastor.